Kazi ya jeshi la polisi ni kazi nzuri, tunaridhika nayo. Tunafahamu kwamba mkoa wetu bado una changamoto chache, na hasa changamoto ambayo sasa hivi tunayo ni kama changamoto mbili. Changamoto ya kwanza ni ile ya masuala ya mila na desturi potofu ambazo zinapelekea wananchi kujichukulia sheria mkononi na kudhuru mwili au kufanya mauaji ya hapa na pale ya wao wenyewe kwa wenyewe katika kulipiziana visasi na katika mambo ya wivu wa mapenzi na wakati mwingine kuwania mali. Kwa hiyo changamoto hiyo bado tunayo. Kwa pamoja, kamati ya usalama ya mkoa pamoja na askari wote tuhakikishe kwamba jambo hili nalo linatoweka. Kwa kufanyaje? Kwanza kutoa elimu, lakini pili kusimamia sheria, kuhakikisha kwamba pale ambapo jambo limeshatokea basi haki itendeke na sheria ichukue mkondo wake. Lakini tunalo jambo lingine ni swala la maadili na hasa ya vijana, lakini si vijana peke yao, hata umri wa kati pia kuna upungufu wa maadili katika jamii. Tunaona masuala ya ubakaji yanatokea, masuala ya ulawiti yanatokea, masuala ya unyang'anyi wa kutumia nguvu kwa uchache yanatokea, na masuala ya mapenzi ya jinsia moja pia yanatokea katika mkoa wetu. Hili nalo si jambo zuri. Kamati ya usalama ya mkoa pamoja na askari wote wa jeshi la polisi na majeshi mengine tushirikiane kuhakikisha kwamba jambo hili nalo elimu iendelee kutolewa kwa nguvu kabisa, lakini pale ambapo imetokea haki itendeke na hatua ziweze kuchukuliwa kwa haraka ili kukomesha jambo hili. Lakini zaidi ni kuhamasisha jamii kuachana na vitendo kama hivi. Kila mmoja kwa nafasi yake na kwa kazi yake na kwa majukumu aliyopangiwa ahakikishe kwamba masuala haya mawili ambayo ni changamoto ambazo bado tunazo katika mkoa huu, basi tuyafanyie kazi na kuhakikisha kwamba yanamalizika kabisa. Swala lingine ni swala la nidhamu, kwamba askari mnategemewa kwamba muwe na nidhamu ya hali ya juu, utiifu wa hali ya juu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine, lakini uadilifu wa hali ya juu katika kufanya kazi. Sina wasiwasi na askari wangu wa mkoa wa Katavi, niwaombe kuendelea kuongeza kuhakikisha kwamba katika vitu hivyo basi mnaendelea kuwa kinara wa nidhamu, kinara wa uadilifu na uchapakazi zaidi ndani ya mkoa, kwani hiyo ndio nguzo ya mafanikio.
Tunampongeza mkuu wetu wa jeshi la polisi Afande Camillus Wambura, na tunamshukuru kwa kutoa zawadi na sifa kwa askari wa polisi mkoa wa Katavi. Hilo amewatambua askari au waliopata zawadi kwa utendaji wao wa kazi mzuri na kufanya kazi kwa uweledi na usasa. Na zoezi hilo litakuwa endelevu kwa askari wale wote ambao watakaofanya kazi zao vizuri, watakaofanya kazi kwa uweledi na usasa, wataendelea kupata zawadi na sifa kutoka kwa mkuu wetu wa jeshi la polisi Tanzania, pamoja na pesa taslim za Kitanzania 500,000 kwa kila mmoja kwa askari 7.
Kwa majina anaitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Abdalla Makwavi. Nilikuwa miongoni mwa askari wa mkoa wa Katavi tuliopewa zawadi ya sifa na zawadi na mkuu wa mkoa kwa niaba ya mkuu wetu wa jeshi Afande IGP Wambura. Tunamshukuru mkuu wetu wa jeshi Afande Camillus Wambura kwa kuona hili kwamba tuwe na zoezi la kuwa kupongezana tunapofanya kazi vizuri. Kiukweli inatia hamasa. Kwa mimi niliyepata zawadi, kiukweli inanitia hamasa sana kuendelea kujitahidi, lakini pia kwa ambaye alikuwa anapotoka au hafanyi vizuri, itamvuta kwamba naye awe miongoni mwa watendaji kazi vizuri wanaofanya vizuri, ili kwa wakati mwingine naye aweze kuzawadiwa.
Detective Sergeant Yasini, ninafanya kazi ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Katavi. Ni miongoni mwa askari wa rank and file niliyepata zawadi kutoka kwa mkuu wangu wa jeshi Afande IGP. Binafsi nipende kushukuru kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi pamoja na mkuu wangu wa idara, mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Katavi kwa kunichagua Miongoni mwa askari waliopokea leo tuzo na zawadi kutoka kwa kamanda wetu IGP. Binafsi zaidi seme sio kuwa mimi ni mzuri sana, askari wote ni wazuri, lakini kama mwakilishi nashukuru kwa tuzo niliyoipata. Ni kusimamia kauli mbiu ya jeshi la polisi ambayo inasema haki, weledi na uadilifu ndio msingi wa mafanikio yetu.